Mwanamke akishafikisha miaka 30 plus hafai tena kuolewa. Sababu ya kwanza ni damaged goods. Cabbage imeoza, tupa kule. Ni damaged goods. Kichwani yuko too delusional, kichwa chake kina wanga, hana jipya. 30 plus huna jipya.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba wasiolewa wanawake.
Wataolewa, mtafika huko.
Eh.
Anatafuta pa kustaafia penye mafao na so ndoa. Yaani anataka akuwe na retirement package na yani Mr. Nice Man wa kumpa retirement package awepo hapo. Amepita kwenye mikono ya wanaume wengi, hivyo ameharibikiwa kichwa na hawezi kupea bond. Yaani amekaa kila aina ya vitu ka kila kona. Wana entitled mindset. Kuna muda fulani vichwa vyao anaona kama mi super tu nitaolewa, yani wanaishi muda fulani ni very utopia illusional world kwenye dunia yao wanayojua. Wengine wao wana akili za kifeminist, mafundi sana chumbani, wahovyo sana kichwani na kwa tabia. They are good, they are sweet to have flings with. One time sha kuliko long term relationship. Agnes wa Muheza, vitu ambavyo wanaume wanachukia kwenye mahusiano na ndoa Kaka Roy ni vipi? Kwanza wanachochukia wanaume, mwanamke ambaye anachonga chonga sana. Mpe mwanamume amani. Yaani men don't like women who talk much. No peace. Mwanamke mwenye wivu kupita kiasi, wivu unaua, ndio mwanzo wa kumtilia hata mumeo sumu, and then ukaja kujuta baadaye, watoto hawana baba na mama anaenda jela.
Japokuwa hivyo unahitajika.
Kiasi, lakini umsipitilize kile ninio, yani ile target. Kumlinganisha mwanamume na mabwana zako na mabwana wa marafiki zako. Tamaa, mwanamume anaichukia kutoka kwa mwanamke. Mwanamke ambaye ni lustful, easy to fling, flirt. Akikaa yeah. Kumtishia mwanamume kwamba utamwacha. Kupekua simu ya mwanamume. Mwanamume akiweka password 1000 na usipekue simu yake, huyo mwanamume analinda ndoa au mahusiano. Majibu ya mkato, mwanamume hapendi. Kushinikizwa kucommit, mimi nishakupa mimba afu unaniambia kwenu nakwenda kujitambulisha lini naoa. Swala la kukupa mimba na kuoa inahusiana vipi? Kumwombaomba mwanamume nauli, wanaume hawapendi. Sababu nyingine, kutakiwa na mwanamume na mwanamke kuahidi kwamba kama watu waachana au kutengana. Njia ya mtu kutaka uahidi, promise, tengana nayo, ni ya uongo. James Lusinde wa Iringa, Kaka Roy, ni vitu gani ambavyo mwanamume hafai kufanya? Ndugu yetu wa Lusinde yuko Iringa huko, sio? Kukaa kwenye kiti huko akiwa ameandika 4. It's too bad for a man to sit afu umebinjuka.
Vipi?
Kukaa mwanamume ameandika 4, hujawahi kuona? Yaani huu mguu uko juu yeye hata kwenye sofa. Mwanamume hafai kukaa ameandika 4, yani miguu imecross. Kapandanisha huu mguu hapa, hujawahi kuona? Wanasema ameandika 4, afu amebinjuka.
Umeona?
A man should not sit that way.
Okay.
Cha pili, kulegeza sauti au macho. Be a man bwana. Hujawahi kuona mwanamume mwingine, hey, akasema, ai. Kujipodoa sana si sifa ya mwanamume. Kuchekacheka ovyo haifai. Kumgeuza mkeo au mpenzi wako ukiwa kipaumbele chako, ile paka unafika sehemu unamwambia yani bila wewe siwezi kuishi, afu ukiniacha utopata mwanamume kama mimi. Kukatakata viuno kiolela kwenye makumbi wakati wa starehe na sherehe, mziki upo, unajua kuna kukatakata kiuno kama kofi. Sasa kuna mtu mwingine hey, anazungusha kiuno kama mwanamke. Basi,
Haifai.
hey, hivyo vitu hufai kufanya Mr. Man. Haya, Grace Wanachingwea, sababu za mwanamke wa kisasa kuvutiwa na wanaume bad boys au losers. Watoto wengi wa kike wamelelewa na akina mama, babas wamekuwa absent fathers. Kwa watoto wengi wana reciprocate absence. Mwanamume kama hayupo anaona huyu ndiye anayepigiwa anakata, anayepigia apokei. Bad boy mwenye swags, hajali kuacha, hajali kuachwa, yani vitu kama hivyo.
Anaonekana kama threat, kitisho, challenge. Wanawake ni watu ambao wanaamini kwenye kumold. Kwa anaamua, anaona huyu mwanamume mkanga fluza, nikimold nitakuwa nimepata kitu. Yaani ni wana problem.
Ambao unakuta unapoteza muda.
Yes, alafu ndani ya huyo huyo mwanamume kuna wanawake kibao wamefallen.
Okay.
Abdul Wakondoa, hivi idadi kubwa ya sisi wanaume wa kizazi hichi ni aina gani? Sigma male, tupo sisi, the tiger. Alpha male, Simba, the diamond. Wanaume wengi wako kwenye kundi la nice men. Sote sisi wanaume tunazaliwa nice.
Wazuri.
Ya wanyenyekevu, wapole, wenye upendo wa dhati, blah blah.
Ila baadaye mnabadilika.
Yes, kadri unavyozidi kukua na kupata knowledge na kuelimika. Mimi niliambiwa kwenda kwenye set ya Sigma, the tiger style. You walk alone. Yaani tiger unaweza usimkute hata na tiger wa kike, anatembeaga mwenyewe.
Na anajiamini.
Ya hana relationship na wanawake. Yaani it's easy ku mix. Wengine wamechagua lifestyle ya Diamond. Akinunua gari mtu atajua. Akitoa song watu wataliona mapema TikTok, vurugu nyingi, nguo mpya, kelele nyingi, machismo, swag, wanawake hao, kila mwanamke aliyezaa naye unamjua, hataki mbishane, anapenda marumbano na beef, humu msisalimiane, humu ndo anapenya. Sigma wao ni watu ambao hawapendi kuajiriwa, wenye uwezo wa kufikiri, wabunifu, vipaji, na kabla hajakushangaza atakushangaza. Nice men ni wazuri kwenye utumishi wa umma, wanyenyekevu, wanashoboka, ni wakombozi wa wanawake waliokwama kwenye matope, ndo waoaji, ndo mume mwema, ndo baba bora.
Okay.
Naelewa?
Ndio nimekuelewa.
Agrey Mponda wa Lindi, swala 7. Hivi Kaka Roy, wasanii wa muziki na tamthilia na filamu huwa muda fulani tunaona kwenye kazi zao za sanaa wanakaza sana na kuongea maneno kama gangsters. Hivi kwenye maisha ya asilia huwa wanaishi hivyo? Ni vidume kama tunavyowaona kwenye ma TV? Asi kweli hakuna mwanamume dhaifu nyuma ya pazia kama mwanamume msanii au superstar. Ndo ananunua mapenzi, ndo trick, ndo analilia wanawake, ndo analilia nyashi. Huku analilia nyashi, huku anavuta bangi anakohoa. It's normal. Yaani behind the scenes hamna. Hii frame iko kwenye TV tu. Ndio maana kaka yangu JB nakushukuru, uliwahi kusema wewe unapenda mwanamke anayekukimbiza kimbiza na kukutimua because you knew you are nice. Na kweli kwenye tamthilia zako nimeona umechukua wanawake wote ambao vichwa vyao mkaa.
Anamaanisha nini anaposema mwanamke kukimbiza kimbiza?
Yaani JB anataka hivyo ili umboost starter.
Yaani anamaanisha nini? Ah.
Homi wa makumbusho ni kwa nini wanaume wengi ni very emotional. Wanaume wa siku hizi wanachukulia vitu kihisia, wanaongozwa kihisia, wanaumia because jamii imemdanganya mwanamume show feelings. Show kwamba Lulu amekuumiza. Show kwamba you miss Lulu. Show emotions. Cry. My friend, I'll only cry if my president die or my father or my mother. Yani mwanamume onyesha hisia on specific occasions. You know somebody very celebrated in the society. Somebody you love or adore, worship. Hivyo. Lakini aonyesha hisia.
Asililie kizembezembe.
Hapa hapana tena unalia nyashu kuna koa.
Anamlilia mwanamke wake.
Rukia Abdul wa Mkuranga Pwani, Kaka Roy, last week ulizungumzia swala la group O. Hasa the positive traits za blood group O. Tupe the negative, yani the has. Rukia Abdul wa Mkuranga Pwani, my sister. Kwanza watu wa group O generally ni watu ambao ni waongeaji sana. That's a negative trait. Na at times wanakuwa waongo.
Ongeje afu waongo hapo hapo.
Ndani ya ule ya maneno yao mengi mwisho kunapita uongo. Wanaandamwa sana na ulcers, allergies na matatizo ya gesi kwenye tumbo. It's easy kumkuta sana mtu ambaye ni O ana matatizo kama haya. Wakifurahi huwa wanatoa zawadi kiolela, mpaka hata anaweza akaahidi kitu ambacho hana uwezo nacho. Yaani wanabebwa na hisia kiasi kwamba akifurahi anaweza akafanya vitu mpaka vikapitiliza, mpaka akaahidi vitu ambavyo maybe hatutekeleza. Ndio hao ambao wanaahidi kujenga vitu makanisani, msikitini, wamefurahi na nini, and then wanaingia mitini.
Alafu hawajengi.
And then ni wachokozi, at times ni washari, wana matumizi mabaya sana ya kifedha. Ukikutana na mwanamke group O, anaweza akawa anaenda soko la Buguruni, Kariakoo, Tegeta, wapi, anaenda kununua vitu vichache tu vya 20,000 and maybe labda na 30,000 plus nauli yake ya kurudi.
Mle ndani ukakuta amekuta kitana, atachukua. Lip shine atachukua, haikuwepo kabisa kwenye mahesabu.
Kwa hawana mipangilio mizuri.
Yani ni wale ni shopping moguls. Yani anaweza akaingia, yani shopping inawasumbua. Akishaingia tu katikati ya sehemu yenye viwalo nguo, au wagonjwa.
Anachanganyikiwa.
Yani alafu matumizi yao ya fedha, utumia leo Mungu ataleta kesho. Uongozwa sana hisia. Tatizo la O, akichukia, too emotional. Hasira ziko wazi, kila kitu kiko wazi na hawezi kulizo na atakulipukia kama nilivyosema kipindi kile, na muda fulani kama anaweza taka kudhalilisha. Alafu O wana talents, ni watu sana wa vipaji na wana maneno sana ya shombo, they are too sarcastic. Mtu wa O anaweza akakurushia neno, yani ukaongea akarusha moja tu.
Sasa hapo Roy Sarungi ikitokea O na O wakawa wameoana inakuwaje? Shughuli.
Inaleta kitu kingine, tutafika huko naenda navyo pole pole.